Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Ase nare bakoroka eng'umbu, ng'umbu eria. Ase nare bakoroka eng'umbu, gaki eng'umbu eria. Igoro tata noere ng'umbu, ng'umbu eria. Igoro Yeso noere ng'umbu, ng'umbu eria.
Naki yare buya tosoe twensi.
Twensi.
Naki yare buya tosoe twensi.
Ki eng'umbu eria.
Igoro tata nomochengo.
Nomochengo.
Igoro tata nomogoko.
Nomogoko. Ninchu mwensi, tosoe ng'umbu eria. Ana akarora eng'umbu eria, ng'aki eng'umbu eria. Rutu akarora eng'umbu eria, eng'umbu eria. Joshua akarora eng'umbu eria, eng'umbu eria. Musa akarora eng'umbu eria, eng'umbu eria, ng'aki eng'umbu eria. Banto bonsi bakarora eng'umbu eria, eng'umbu eria, egaki eng'umbu eria, yarenge namatunda ama, egaki eng'umbu eria, yarenge namanoga, egaki eng'umbu eria, yarenge namatoke, egaki eng'umbu eria, yarenge nebinto ebiya, egaki eng'umbu eria, yarenge noboko, egaki eng'umbu eria, yarenge nebinto bionsi, egaki eng'umbu eria, chigari chingiya chengo, egaki eng'umbu eria, chibesa chionsi chengo, egaki eng'umbu eria, ebinto bionsi biengo, eborie gose nosoe, eborie gose nosoe.
Naomi akaremereria, akarora eng'umbu eria. Naomi akaremereria, akarora eng'umbu eria. Naye remereria, egaki onyerore. Naye remereria, egaki onyerore. Abang'ina remereria, egaki monyerore. Abagaka remereria, egaki monyerore. Abani remereria, egaki monyerore. Nainche ndemererie, egaki nyerore. Enonye togwetera ayara makong'u, enonye togwetera ayara maroro.
Aha, bini nomanyete aya?
Ee, nainche Kenyambi nimanyete aya onsi.
Bare babwate chibesa bachaete abande, bare bare na mali bachaete abande, bachaete bare bare ne chigari bachaete abande, bare bare na mariogi bachaete abande, bare bagotera buya bachaete abande, bare bakorandia bachaete abande, bare bare ne chibesa bachaete abande, onye togokonya igoro togosoa, yaya togosoa, yaya togosoa.
Kora amaya, amaya ayio nakobwatie. Kora amaya, amaya ayio nakobwatie.
Ana agasoa ng'umbu eria, Ayubu agasoa ng'umbu eria, Enoko agasoa ng'umbu eria, Lazaro agasoa ng'umbu eria, Motajiri gaki tasoete ng'umbu eria, Yotumete amali bobe tasoeti ng'umbu eria, yotumete chibesa bobe tasoeti eng'umbu eria.
Agoteba ng'a mogenderere na egasi buna eyio eyio, mokonye abande abange teba ng'a nere bweka. Naboigo nigo togoteba ng'a omoraria Dennis Onyamo naende noganeirie onya korigereria Gusii engima, teba ng'a mosoroka, rigereria Gusii engima, tiga Omonene abasesenie.
Yeah. Na kusalimu jambo. Kuna furaha kwamba siku ya leo tena Mungu ameweza kujibu maombi tuliyoomba, na kwa haraka Mwenyezi Mungu ameweza kuyajibu kwamba wakati huu tuko na nyumba mpya. Kuna mama ambaye tulileta last time hapa na kulikuwa na shida kidogo, mtoto alikuwa amekunywa sumu na ikawa kwamba nyumbani kwa hana mahali pa kulala, hana mahali pazuri, so ikawa kwamba analala kwa jirani, na pale pale kulitokea jambo kwamba akawa kwamba mtoto amekunywa sumu. Nikaja hapa peupe nikaeleza kwamba kuna hitaji hapa tutaka kulishughulikia. Nataka nishukuru sana kwamba wenzetu waliweza kuchangia na tukaweza kuanzisha nyumba. Hata kama imechukua muda, kwa sasa imekamilika. Na nikiingia ndani nimeona kuna kitanda, kuna meza, kuna vitanda viwili. Nadhani sasa mtoto hatalala kwa jirani, mambo yote ni sawa. Nataka nishukuru, niwashukuru sana kwa kuchukua muda wenu kutuma kile kidogo ambacho mliweza kutuma, hata kama hakikutosha. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba umbali tumetoka, sifa simrudie Mwenyezi Mungu. Wakati mwingi wakati ambapo tunazindua nyumba hatuongee mambo mengi, huwa tunawajuza tu na kuambia yale matendo makuu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuyafanya. Kikundi kimoja kile cha Petwel Kumwa, kikundi kile ambacho kinachoongozwa na huyo kiongozi, tunataka kushukuru sana kwamba msaada wenu uliweza kutupusti sana na tukafika mahala ambapo tulikwama, lakini tushukuru Mungu. Naenda kuambia kula ambako tulitoa pesa za mwisho tukaweza kumalizia nyumba hii. Namuita mama wenzetu hapa atuambie tabasamu ambayo ako nayo. Na shukuru Mwenyezi Mungu na shukuru pia kwa yote ambayo mlioyatenda. My sister, njoo. Habari ya leo? Uko salama kabisa kabisa yani. Haya, mama hapa ndo cameraman ya kuone. Ya, nadhani kwamba tulikuja hewani tukaambia kwamba tunahitaji msaada kidogo, sio? Na kwa sasa kuna nyumba. Sasa wale wa watu wema waliotusaidia, ujumbe ni upi ambao labda unaweza kuambia?
Ni kuwashukuru na tena nisioni hata ni shukrani itakuwa ni ghala ngapi, lakini ni shukrani tu.
Okay. So kwako wewe unasema asante sana.
Nasema asante.
Haya, kuna wale ambao waliosimamia kazi hii yote, na kuna ndugu Edward Masagega atakuja baadaye, na kuna wale ambao wamekuwa wakisukuma sana mambo kama haya tangu yaanze hadi ya kule ambako imefika. Nao pia sasa uliposema uliwapigia asante kwa jumla, nao pia unawaambia nini?
Nao pia ni shukrani kwa bidii yao. Na mpaka kazi imefikia hapa hivi.
Kazi imefika kule ambako imefika. Ulifanikiwa kupata simu?
Simu sijafaulu.
Hujafaulu. Lakini wajua kwamba kuna pesa ambayo tulikuwa tumepewa tununue, tukakusanya tukaweza kuchanganya hapa na pia haikutosha kumaliza nyumba, tukanunua, yani tukaweza ikaingia kwenye gharama za kujenga nyumba. Vipi tulikosea?
Hamkukosea.
Kwa sasa unaweza pata pesa kama ngapi ukitaka ukipewe simu nzuri tuseme itagharimu pesa ngapi?
Simu. Kama simu kama ya 2000 hivi.
2000 itakuwa sawa. Haya, sawa basi. Leo hatuna mambo mengi, tuko machache kwa sababu Mungu ashatusaidia na leo imekuwa tu kuonyesha ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuifanya. Sijui kama Edward yuko karibu. Edward wa Masagege. Usiende. Tena litokorete.
Ndugu wetu Edward hapa amekuwa karibu sana since I come from very far, singeweza kuja kuona kazi yote jinsi ambavyo inaendelea, lakini yeye ndiye amekuwa akishikilia sana katika upande wa ujenzi na ni mmoja wa kikundi kile chetu cha Global na ni mmoja wao na ni member na amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba kazi yote imefanywa vizuri na ni kazi nzuri sana. So brother, waambie watu jambo.
Okay, kwangu ningesema ni asante sana kwa wale group ya Global kwa kazi mliofanya. Ndio maana leo tumekuja kuonyesha kuwa ile nyumba yenye ilikuwa hapo mlikuwa mmeiona mara ya kwanza, ndio kwa sababu ya mkono wenu ama support yenu ndio imefanya tumetengeneza hii nyumba. Kwa hivyo tunasema ni shukrani, tuendelee kushirikiana ili tupate kusaidia wengine. Naona sister yetu hapa ameridhika na amesema ni asante sana. Na mimi nasema ni shukrani sana kwa sababu German amekuwa akinituma sana, akiniambia ndo angalie pale, nakimbia ili na yeye amekuja kuhakikisha kuwa huu mradi ushakamilika. Mbarikiwe sana na tuendelee kusaidiana kwa wingi sana.
Asante sana. Basi kuna wale ambao labda walikuwa wanahitaji wakati ule na ikawa kwamba hawana pesa wakati huu, na hatujui kama kuna chochote ambacho labda nyumba haina, labda wangependa tu kumsaidia. Kunayo chochote ambacho nimeona vitanda pale, hazina mattress, hazina blanketi, hazina
Yeah, hakuna blanket pale, kuna meza.
So ni nini hakuna in short?
Hapa kitu tuko nayo ni vitanda viwili tuliweka na meza moja. Hizi vitanda hazina mattress, hakuna blanketi, hakuna viti. Kwa hivyo kwa wale wanataka kusupport pia watasatuma support so that hii nyumba ikamilike, alafu ili mwenzetu apate kuingia nyumba ikiwa imekamilika kabisa.
Okay.
Yeah.
Asante. Kuna wale waliokufikia I think moja kwa moja na nishamwambia kwamba kuna yule ambaye alikuwa ametoa pesa tupate kununua simu, lakini ikawa kwamba pesa yetu haijatosha vizuri. Nashukuru sana kwa yote ambayo mumefanya. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Na kwa sasa mama alisema ni 2000, nahitaji kununua simu.
Simu.
Lakini sasa kwa sababu hana simu nitakutumia, then utamnunulia simu.
Yeah.
Lakini simu ya 3000 I think ndio itakuwa vizuri.
Yeah, 3000.
Ununulie simu ya 3000. Then labda wale ambao wanahitaji kuwasiliana nao watakufikia, then wapatie namba yake.
Kweli.
Wawasiliane moja kwa moja. Si wote ambao wanafunguka kutuma pesa iende kwingine. Kuna wale ambao wanapenda kuzungumza na yule ambaye anahitaji usaidizi moja kwa moja.
Yeah.
So kwa sasa tutumie namba yako.
Yeah.
Namba yako wape hewani ndo.
Okay, 0705 962 710.
tutoe kwenye 710.
Yeah, hiyo ndio namba yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Basi ndo namba yake Edward. Ikiwa kwamba wataka kuongea na mama, mtafute Edward. Lakini tuseme kufika kesho hivi ukimtafuta na mama utampata, lakini utapitia kwake Edward akupatie namba ya simu, alafu ndo upate kuongea na mama mwenyewe, itakuwa vizuri. Kuna mawili matatu ambayo tumepakisha hapa kama mattress hazipo, hakuna kiti hata moja, na hakuna pia nini hicho?
Hakuna ya Yeah.
maprangeti Na zile sheet za kutumia. So ikiwa kwamba utaguzwa kwa njia yoyote ile, ama ulichelewa, ama kilipo ambacho tuliweka last time kilikupita, wasiliana nao, tuma chochote kile ambacho utatuma, hata kama ni mattress, hata kama ni blanketi, najua kwamba hutapungukiwa na Mwenyezi Mungu pia atazidi kukuongezea. Jambo la mwisho.
Mimi nasema hivi, siku ingine mtakuwa mkituma pesa direct, kwa sababu tutanunua simu yake na kadi yake tumpee, alafu tuwapee namba yake mtume direct kwake, kwa sababu ni vizuri kutumia mtu yule mwenyewe simu. Ni vile hana simu, lakini tutahakikisha kuwa amepata simu na line yake, tena tutakuja kuambia namba yake so that muwe mkituma kwake direct. Nasema ni shukrani, Mungu awabariki ya na aendelee kuwabariki kwa kazi mnayofanya.
Asante sana, barikiwa sana. Hatuna mengi ya kuongea leo, nimeambia kwamba tukitaka pale msaada tunaongea mengi ndio utusikize vizuri, lakini kama tushapata yale ambayo tunayo mawili ni kuambia asante na kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Kuna ile orodha ya watu ambao walikuwa wamechangia pesa, imechelewa kidogo kwa sababu ile ambayo tulikuwa nayo tumetafuta tujapata. Kuna wale walikuwa naomba kwamba waweze kusomwa majina yao jinsi ambavyo wameweza kutoa pesa, lakini wakati ameagiza ni kama imechelewa kidogo, ila tunashukuru sana wale wote ambao waliochangia. Najua sana sana mlikuwa mnataka tusome majina yenu, lakini na samahani kwamba hiyo orodha yule ambaye alikuwa nayo imechelewa kidogo, na mtatusamehe kwa hilo. Next time tutafanya hivyo hivyo. Na tuko na ndugu mwingine ambaye tumeandamana naye pia mwimbaji, akija hapa azungumze neno moja itakuwa vizuri pia mumjue.
Na ni mwimbaji. Masagege ni mwimbaji, ako na channel ya YouTube na ako na channel zingine. Ingia, tafuta Edward Masagege, subscribe. Hiyo ndio njia moja pia tutaweza kuwapa support yetu. Brother, Karibu na pia zungumza jambo moja.
Shukrani sana.
Ni mmoja wa kikundi cha waimbaji na pia twashirikiana kwa mambo mengi. Sasa naye waje azungumze jambo moja.
Haya, asante sana. Mimi nashukuru Bro Dennis.
Yes.
Mimi kwa jina ni Willy Keumbu, mwimbaji, na hata mimi nilikuwa natembea hapa kuona kazi ambayo inaendelea kufanyika, kushuhudia. Nimeona kazi nzuri sana watu mmefanya, vikundi vyote Global na wengine wote ambao mmechangia katika kazi hii, heko kwenu sana, na Mungu awabariki, kwa sababu katika haya maisha haya hakikisha kwamba unagusa mtu kwa njia moja, hata kama yaonekana, inaweza ikaonekana kidogo, lakini kwa Mungu ni kazi kubwa sana. Asante kwa wote ambao mmechangia na wale mnaendelea kusaidia hii familia, tuomba kwamba muendelee kuisaidia na moyo huo huo, tuzidi kushirikiana kwa kila jambo. Asante sana na Mungu aendelee kuwabariki na kuwazidishia, na mahali mlitoa pesa hii na wale ambao mtakaotoa, hebu na Mungu akairudishe pale pale na waongezee nyingi. Nashukuru sana, tuendelee kushirikiana wapenzi watazamaji.
Asante sana. Basi kuna ndugu mmoja pia tumebakisha hapa, ni ndugu ya dada huyu ambaye naye aje naye azungumze jambo moja. Nadhani kwamba itakuwa vizuri.
Kwa majina zangu ni Moses Nyandusi Warini. Mimi ndio brother mkubwa wa huyu msichana. Huyu msichana vile mnamuona hivi, tunakaa na yeye hapa, lakini sasa yaani hana cha kufanya. Sasa naomba hao marafiki ambao mmesaidia huyu dada yetu huyu, Mungu awasaidie. Hakuna maneno mingi naweza ongea, kitu naweza sema ni asante. Tena Mungu awabariki.
Hiyo tu. Asante sana. So, njoo kidogo. I think utatuombea, ombea wale ambao wote waliochangia, Mwenyezi Mungu awakumbuke, sababu atoaye kwa siri anabarikiwa, anabarikiwa kwa wazi. So just pray for them. Mungu awabariki na akumbuke kule ambako walitoa pesa, pia ipate kuongezeka na pia wasaidie watu wengine.
Songa kabisa, Sango.
hivyo hivyo. Yeah. Yes.
Haya, so wapenzi watazamaji, tunataka tuombe kwa kazi nzuri ambayo Mungu amewatumia ili kuifanya na ile ambayo mtaendelea kufanya na kushirikiana. Haya, na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, asante maana umekuwa nasi. Tumeshukuru sana kwa kazi yote ambayo watazamaji wameifanya, wa marafiki na ndugu zetu na wale wa karibu wenye huruma zaidi, wametusaidia kufanya kazi hii ya kusaidia mwenzetu, kumuinua kimaisha. Na kuna wengine pia wana nia kama hii ambao wananuia kuendelea kazi hii na kusaidia mwenzetu ambaye ana changamoto katika maisha yake. Tunawaombea Baba kwamba uweze kuwabariki, zile ambazo watatoa katika mifuko yao uweze kuwazidishia, uweze kuwabariki kila wakati, ili ufungue milango ya heri, waweze kupata vya kusaidia maskini na wao pia kujisaidia. Wote katika vikundi vyote wamesaidia katika familia hii, uwabariki, uwe na kila mmoja, nasi uwe nasi wakati tunaendelea kushuhudia haya yote yakitendeka, na pia tunapoingiza mikono yetu mfukoni mwetu, uendelee kutusaidia ili tusaidie wengi katika hii dunia kabla maisha haya yaweze kutoweka. Tunashukuru kwa ndugu yetu Bro Dennis, asante kwa maisha yake na kazi yote anaendelea kushiriki, kutusaidia katika kufanikisha kazi zote. Tunaomba uendelee kumbariki na studio yake ya Mwamogusii TV. Tunaombea na ndugu yetu Masagege katika huduma hii, yeye pia umbariki. Sasa tunapoondoka katika mji huu na unapoendelea kufanya mengi katika mji huu na kazi zingine ambazo zitafanyika, hebu na Roho Mtakatifu atuongoze, maana ndilo ombi tumeomba katika jina la Yesu mkombozi wetu. Asante.
Asante. Barikiwa.
Hii simu ndio tumemnunulia, iko hapa.
Simu yake aina ya iTfry ndio iko hapa. Alafu tungependa tu hand over kwake ili mpate kupiga simu, kwa sababu hii nyumba yake kuna vitu ambazo bado hamjamaliza. Tumeweka meza, vitanda, lakini hakuna viti, hakuna mattress. Sasa kwa hii namba yake tutapeana kwa wale tena mlikuwa hamkuwa mmetuma support ama unataka kutuma support, sasa mtatuma kwake direct. Alafu mkituma kwake direct atanunua viti na mattress. Kwa hivyo I will like to hand over hii phone yake kwake ili mpate kumpigia. Hii ndio charger. Box ndio hii, sijui utawekea nini. Alafu sasa kwa hii SIM card iko ndani. Simu ndio hii sasa.
Ndani ndani.
Ndio hii already iko ndani, iko on. Alafu pin ndio hii ya juu. Hii tumehand over. Alafu kwa nambari yake ya simu, ni 07 58 74 33 80. Enamba yaye y'esimi iga ere 07 58 74 33 83. Ukipiga hiyo simu direct kwa Nyabate, hiyo sasa utakuwa umempata. Tunasema ni shukrani, simu ndio hiyo, sijui utawaambia nini.
Nazidi kushukuru, kutoa shukrani na tena Mungu awazidishie na akuongezee tu hiyo roho ya kuenda kusaidia na mkiendelee tu kusaidia wengine pia hivyo.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Aurovisual TV erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri.
Ando Mwamogusii TV.